Kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa kwanza, Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Fadhili za Bwana ni za milele. Kuna watu waliumwa, walipoenda hospitalini hawakurudi. Wako walioenda leba, alirudi mama mtoto akapotea, au mama akapotea mtoto akarudi, au wote wakapotea. Wewe ulienda leba ukarudi salama mwaka jana. Wako watu waliolazwa wakatoka salama. Wako watu walisafiri wakaenda mikoani, wakaenda nje ya nchi, wakaenda huko na kule kwenye kutafuta riziki, bado ulienda na ukarudi salama. Lakini kuna watu waliposafiri tu mara moja walifia safarini. Lakini Mungu ametulinda sisi katika safari zote, tumebaki salama. Mungu ametujalia neema ya kipekee, hata sasa tuko salama. Haleluya. Ndoa nyingine zimeachika mwaka jana, lakini wewe bado una mume wako, una mkeo. Ni jambo la kumshukuru Mungu aliye hai. Mpe Bwana Mungu tukufu na heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Nimrudishie nini Bwana kwa wema alotendea? Mungu ametutendea wema wa kipekee sana. Leo tutakuwa kama nyakati za Biblia ambapo walikuwa wanatenga siku maalum kwa ajili ya kumtolea Mungu shukrani. Tena siku hiyo ilikuwa ni kama sherehe, na sisi leo ni sherehe ya kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu, kwa wema wote aliotutendea. Haleluya. Ametutendea wema wa kipekee. Hata mimi binafsi namshukuru Mungu, ameilinda familia yangu, kuanzia familia ya nyumbani na familia ya Mlima wa Faraja. Ametulinda. Haleluya. Yeremia 17:26. Kitabu cha Yeremia sura 17 na ule mstari wa 26. Biblia inaeleza shukrani kwa Bwana. Yeremia 17 mstari wa 26, Biblia inasema, nao watatoka miji ya Yuda na mahali palipo pande za Yerusalemu na nchi ya Benjamini na Shefala na milima ya upande wa Negebu, wakileta sadaka za kuteketezwa, dhabihu na sadaka za unga ubani, wakileta na sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Siku hiyo ilitengwa kule Yerusalemu. Watu walitoka Yerusalemu pande zote, Negebu, Benjamini, walitoka maeneo tofauti tofauti, walibeba sadaka wakaja nayo nyumbani mwa Bwana kutoa sadaka ya shukrani. Kama si Mungu aliyekuwa nasi, nani aseme sasa? Pale tulipopita pagumu sana, lakini Mungu akatutetea. Shetani alikusudia kulipepeta kanisa kama ngano, lakini yote katika yote ambayo yalifanyika mwaka jana, bado Jehova alisimama pamoja na sisi, ametuvusha salama. Haleluya! Mpeni Bwana heshima yake, mpeni Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Asema kama si Bwana aliyekuwa nasi, Israeli nasema sasa, pale ambapo watesi walipotushambulia, lakini Mungu alisimama pamoja na sisi. Mpaka leo tunaendelea kwa msaada wa Bwana, tunaendelea kwa mkono wa Bwana. Mpe Mungu heshima yake kwa makofi na vigelegele. Hakika Mungu ametuokoa na haya yote. Tunaamini mwaka huu atatutetea, atatukinga na mateso, ataepusha mabaya juu ya familia yako.